Kula 5 bila, nahitaji mbuzi. Achana maneno ya mengine hayo. Ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya mbuzi. Ni 250,000.
Ni sahihi kabisa.
250,000 hii hapa.
Sasa tumefungwa 5-0.
Makubaliano ni hivi, nikifunga goli 3 kwa bila, mimi nitachukua mbuzi.
Na ndio maana
Na nyinyi niwaruhusu hivi, mkinifunga hata goli hili moja nitawapa mbuzi. Sasa mmefunga goli 5 kwa bila.
Ndio maana alishindwa kutoa penalti pale, kumbe ilikuwa ya maelekezo.
Maelekezo gani? Wakati mnafika niwauliza kama mna refa, chukueni filimbi muingie kati.
Sisi hatuna refa. Yaani sio ndio
Hapana, mimi nilichojifunza kwenu nyinyi, mpira of course mnacheza, isipokuwa kuna makosa madogo madogo, lakini kwenye uhalisia niombe mbuzi.
mbuzi utapewa ndio wala.
Maana mmejichanganya, yaani mlichojichanganya ili zoezi lilikuwa watu wa Masimbwe. Yaani mlivyojiloga nyinyi mlivyosema tunataka kuja. Hii ngoma ilikuwa Masimbwe. Masimbwe wamekula manyoya, wamekimbia. Nyinyi mkajiingiza katikati. Na habari ya mbuzi, jana nimeongea na Kigwada, kanambiaje? Kama nitafunga goli moja, alafu wewe ukafunga hata goli mbili tu, nitampa mbuzi.
Ndio.
Nikabadilisha nikamwambia sio mbuzi tena, nitakuwa ng'ombe. Umeelewa? Ng'ombe akasema kuna uhakika? Akasema na uhakika ng'ombe nitakupa. Nisipokupa ng'ombe yenyewe nitakupa thamani ya ng'ombe ambayo ni kama milioni 1. Sasa issue ni nini? Nahitaji mimi mwakilishi anipe ng'ombe. Sasa baada ya ng'ombe anipe mbuzi. Mmekula goli 5 bila.
Sasa sisi ndo Nyalu, sisi hiyo issue sawa ya nani, sasa tujue kwamba ni mbuzi sawa, lakini mzee akunyosha maelezo vizuri. Lakini si ndio.
Kwani wewe si mwalimu? Ngoja kwanza, wewe si mwalimu. Wakati na aidiana ulikuwepo kuwepo?
Nilikuwepo.
Sasa kinachotakiwa sasa mlitekeleze basi.
Sawa, haina shida. Utapewa thamani, utapewa thamani, utapewa thamani ya mbuzi.
Lini? Lini?
Wewe hata siku, kwani hata zawadi mbona shina leo zawadi unapewa kesho ndio yako.
Haiwezekani. Yani umesikia mechi inavyoisha hapo hapo kila mmoja bebe chake.
Yake.
Mimi jana nimeongea na Kigwada nikamwambia sio mbuzi, nakupa ng'ombe kwa sababu umejichanganya. Ili zoezi lilikuwa la Masimbwe. Masimbwe wamekula nyoya. Sasa nyinyi mmesema mnataka mje, ndo nawapa ng'ombe sio mbuzi. Nisipowapa ng'ombe kama ng'ombe, ndawapa thamani ya ng'ombe ambayo ni milioni 1. Ndio makubaliano tuliyokubaliana mimi na Kigwada. Kwa kuwa amekutuma wewe kama ni mwalimu wa timu, mnipe basi nyinyi mbuzi ambayo ni 200,000.
Sawa, utapewa thamani.
Lini?
Utapewa thamani.
Sasa hizi mbele ya waandishi wa habari wanavyotuhoji, waone unavyonipa.
Unasikia nini? Sawa. Kesho umesikia? Hapa si zawadi, si hatuna. Sisi kesho.
Hapana. Uzuri wa mpira unavyoisha, na kama hii ni kama finali, unavyoisha finali zawadi inatolewa pale pale.
Pale pale.
Sasa ukiniahidi tena kwamba itatolewa kwa muda mwingine, na kama ni swaga tu ambazo za kupotezana.
Ambazo sasa sisi ndio jana, sisi hatuwezi kupotezea hata siku moja.
Shida nini sasa? Shida nini?
Shida. Shida kuna mambo fulani aliingiliana, lakini zawadi yako sisi ipo.
Sio zoezi, hii ni mechi, ilikuwa ni big match. Na nyinyi nilichojifunza kwenu nyinyi, nyinyi mlikuja na matokeo.
Hapo hamna.
Kweli.
Sasa tukuja na matokeo ni yale.
Kwa sababu kitendo kusema mimi nitawapa ng'ombe ambayo ni milioni 1, nikasema lazima tubebe.
Kwanza taarifa fikia ng'ombe sisi tulikuwa hatuna. Sisi tunajua ni mbuzi tu.
Basi anyway, kama ni mbuzi, mnipe hiyo mbuzi.
Utapewa. Basi utapewa. Wewe kesho ofisini utapewa wewe.
Unbeaten.
Wewe kesho unasikia?
Mimi nachoshukuru brother, mmeniongezea unbeaten. Unbeaten ya 30. Kwako nimechukua 2.
Sawa, tutakuja tu.
Kwako nyumbani ugenini. Lakini nyumbani nilivyokuja kwako ulikaza sana. Ulikaza kweli kweli. Hata leo nilivyoingia nilikuwa naingia kwa wasiwasi kweli, nikiamini kwamba wana mwalimu mzuri, wana timu nzuri. Kwa hiyo itakuwa sio game rahisi rahisi. Lakini kipindi cha kwanza nilivyoona wana struggle sana, nikafanya changing kidogo, wamekula goli 5.
Kwanza unajisikiaje bwana kwa haya matokeo?
Mimi nashukuru Mungu maana huu ni mpira na matokeo matatu, kufungwa tu na kushinda. Kwa hiyo sisi matokeo tu ya kufungwa tumeyapokea.
Vizuri kabisa.
Tena sana kwa kiroho safi yani kabisa.
Sema mmeniuzi kwenye mbuzi hapo.
Kwenye mbuzi hakuna shida sababu ndugu yetu, familia haina shida. Sisi hadi yake tutampatia tu. Kesho ofisini pale mambo yatakaa vizuri. Tuone na wasiwasi.
Sasa mimi nilishawaambia watu kwamba leo kuna mbuzi hapa. Sasa tena napewa maelezo, nitawaambia nini tena?
Ni kweli kabisa, lakini kwamba hata kuna thamani ya mbuzi, hata kuna zawadi kubwa kubwa zile unaambiwa leo unacheza game unamaliza, leo unapewa hata kesho unakabidhiwa, sio mbaya. Kwa hiyo sisi zawadi yake bwana mkubwa tutampa, na siku tukimpa tutaka tuje kuikabidhi kabisa na sisi wenyewe tunacheza mechi ya kirafiki hapa na zawadi yake tunampa.
Tena. Sasa mbona hizi ni ahadi nyingine tena?
Hiyo ahadi lazima iwe.
Kwa sababu mnaweza mkaja tena hivi.
Yaani hiyo, hii ahadi hii hapa, hii anapewa. Sawa, hii hapa anapewa.
Hii mlikuwa mnaongea tu.
Hii anapewa, lakini hiyo tutakuja hapa tutajipanga vizuri, tushajua makosa yetu yako wapi, basi ndio utakuja nao.
Kwa hiyo mtatoa hii hapa ya leo, alafu tena mtaweka nyingine tena
Hii sisi tutatoa.
wenyewe.
Hii tutatoa sisi wenyewe.
Basi tunaitunza.
Wala haina wasiwasi. Hiyo wewe hiyo nadhani nani taarifa atapata jioni, atawasiliana na mkurugenzi, watakaa sawa, sisi tutamletea zawadi yake.
Hii itakuwa lini sasa?
Haina wasiwasi. Sisi ni familia.
Basi.
Wewe mpigie hapo.
Unajua tunaenda kwa ushahidi.
Ah ah.
Tunaenda kwa ushahidi, tunaenda kwa ushahidi Ayubu. Au tayari nimeshampa taarifa kwamba nini kilichotokea. Yuko wapi?
Iko nani? Iko kazini ameenda, yuko Songea.
Mheshimiwa.
Naam.
Habari ya jioni.
Nzuri za Njombe.
Njombe kwema kabisa, nashukuru timu yako imefika, imewakilisha vema.
Za Wemba.
Wemba fresh.
Nilikuwa nasubiria simu yako ya ukweli.
Ehe, niko na mwalimu wako hapa.
Abedi.
Abedi, tuko online hapa na waandishi wa habari wanasikia.
Mnyonge Abedi. Mbona Abedi kama mnyonge?
Sasa blaza, mtu kisha pigwa nakuwa tena na furaha wakati umekula kichapo.
Au ndio nataka kumbe mbuzi ndio amekuwa mnyonge.
Muulize, manake saizi hapa mpaka simu inapigwa ni kwamba tutekeleze zile ahadi zetu tulizokubaliana. Jana jioni nadhani nimekupigia, asubuhi nimekupigia kwamba nitakupa nini? Ng'ombe, sio mbuzi. Kwamba mkijichanganya mtakula nyingi. Ukanambia siwezi kukufunga.
Maneno yako hayo ya kashfa hayo.
Mimi sio na yani nyinyi kwa sababu naonekana mmezoea kufungwa ndio maana naongea hivyo.
Hapo sio bure. Hapo kwa sababu sijapigiwa simu kutoka mechi imeanza mpaka inaisha, hapo sio bure.
Hebu ongea basi na mwalimu wako ili upate ushuhuda nini kilichotokea.
Ngoja niongee naye.
Huyu hapa.
Mkuu vipi?
Wewe bado wewe kama unaona umefungwa usiongee na mimi kabisa.
Ndio matokeo hayo. Sasa mpira.
Na wewe usinitanie. Yaani kama wewe huyo Njomlole huyo ameanza kujiandaa mapema na amekwambia nataka kupe ng'ombe, umeshindwa kubeba ng'ombe.
Hiyo taarifa ya ng'ombe ulitoa wapi?
Wewe mbona ulishaambiwa?
Taarifa ya ng'ombe ulitupa sisi? Nani ulimpa?
Wewe mwenyewe mwalimu.
Mimi kunipa taarifa ya ng'ombe, wewe umenipa taarifa ya mbuzi.
Hata mbuzi ilikuwa ufungwe goli moja. Kama ufungwa goli tatu maana yake akupe ng'ombe.
Sasa tumefungwa 5-0.
Aya. Nini?
5-0 tumefungwa.
Wewe Abedi umepeleka kikosi cha nini huko sasa cha kufungwa goli 5-0?
Hicho hicho cha siku zote unachokijua wewe.
Wewe haiwezekani. Hiyo timu hiyo haiwezekani.
Ndio hivyo utapata majawabu kwenye group.
Wewe. Au walitengeneza mipango ya kufungwa.
Hakuna mtu anayekuja kupigana akasema anaenda kufungwa. Hata mwanajeshi pia anaokwenda kupambana anajua mimi nitaenda kushinda. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kushinda, bahati mbaya one mistake one goal.
Mistake magoli matano.
Matano eh.
Mangapi?
5-0.
Abedi bana, hiyo sio kweli. Mimi sikubaliani na hayo matokeo mpaka niingie kwenye vyombo vya habari.
Sawa, haina shida basi. Ingia kwenye group alafu utapata uhakika.
Ngoja niulize kama leo nani wamewafunga goli 5?
Mbuzi sasa.
Amefungwa.
Yote tisa mheshimiwa, ni kwamba mpaka napiga simu ni swala ahadi yetu ya mimi na wewe. Kwamba uliniambia nikifunga goli 3-0 mbuzi. Nikifunga zaidi ya hapo nikavunja ile ya mbuzi nikasema ng'ombe. Sasa anyway mimi naomba tu mbuzi.
Mbuzi wewe wako yuko wapi?
Mimi nishakwambia mimi yupo yani.
Wapi yuko wapi?
We sikiliza. Ngoja nimuonyeshe mwalimu wako, sio kwamba nimekuja kwa maelezo. Nimuonyeshe mwalimu wako. Umeona? Bwana, umeiona hii? Ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya mbuzi. Ni 250,000. 250,000 hii hapa.
Hebu mpe simu hiyo.
Yupo hii simu anakusikia kila kitu tunachoongea.
Abedi.
Naam.
Mbuzi yupo wapi?
Mbuzi yupo, mbuzi yupo thamani ya pesa.
Mbuzi mwenyewe.
Eh.
Yupo wapi mbuzi?
Blaza, hebu acha janja janja bwana, twende kwenye uhalisia bwana. Wewe ni mwalimu bwana, hebu acha janja janja bwana. Wewe umeshakula 5-0, nahitaji mbuzi. Achana maneno mengine hayo. Wewe umejichanganya. Mimi nishakwambia hili zoezi lilikuwa la watu wa Masimbwe, Mlangali, wamekula nyoya. Kwa hiyo wewe ulivyosema unakuja, nikasema okay, baada ya mbuzi nitakupa ng'ombe, na wewe kwenye ng'ombe naona umeshindwa kuchukua ng'ombe, umekula 5. Sasa anyway, yote 9 10 unaniahidi nini?
Ngoja ngoja. Kigwada alikuwepo?
Sasa maswali gani haya sasa? Sasa swala la timu yako wewe mimi inanihusu nini sasa?
Kigwada alikuwepo?
Haya, asante, nashukuru teacher.
Unamwahidi nini?
Nani wewe?
Yeye ndo Nyalo hapa, yeye hapa amekalia kwamba
Sikiliza. Kwanza ukija mjini nitafute nikupeleke HM pale, bado hujawahi kwenda kula.
Ndo Nyalo anataka mipira baada ya hiyo, kama mbuzi huo huna, ndo Nyalo anasema anataka mipira ili apoze elimu.
Nitampa mpira.
Mingapi?
Mpira mpya mmoja.
Lini?
Mimi narudi kesho kutwa.
Ah, asante.
Nitampa mpira kwa ajili ya adhabu ya mwalimu.
Haya, asante.
Mwambie mwalimu wangu huyo ajiandae mazoezi kuzunguka uwanja wa tipu 5.
Asante. Nadhani nimeshasikia. Asante sana.